Ikiwa ni zaidi ya miezi minne tangu zoezi la bomoa bomoa kuanza eneo la Kimara hadi Kiluvya Dar es Salaam ili kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Leo Oktoba 16 zoezi hilo la bomoa bomoa linaendelea jijini Dar es Salaam, na AyoTV imefika Kimara Mwisho ambapo kulikuwa na taarifa kuwa baadhi ya nyumba zitakazobomolewa ni pamoja na nyumba za ibada. Mbele yangu ni kanisa la Mtakatifu Maria. Halijaanza kubomolewa, lakini zoezi la kuondoa vitu linaendelea. Kwenye eneo hili la Kimara Mwisho kuna msikiti ambao utabomolewa. Imamu wa msikiti huo amezungumza na wanahabari kuhusu kubomolewa kwa msikiti huo.
Mimi jina langu Ramadhan Juma Madabida, ni imamu wa msikiti Al-Masjid Kirumbi, ni imamu mkuu wa msikiti huu. Kinachoendelea, tumepewa na TANROADS wiki moja kubomoa msikiti ili kwa ajili ya kupisha hifadhi utanuzi wa barabara. Wametupa wiki moja kwamba tubomoe msikiti. Lakini kutokana na imani yetu na mafundisho ya dini yanavyotufundisha, ni kosa kwa Muislamu kuinua mkono wake kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikaambia waumini wangu wasidiriki kuvunja nyumba ya Allah. Ndio msimamo wetu, hatutovunja nyumba ya Allah kwa sababu hii nyumba ya Allah ina mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe ndio atakayenusuru. Ukisema wavunje, sawa, sisi hatuna ubishi, tuko tayari wavunje. Na tuliwaomba kwamba wavunje, lakini watupatie eneo wa kutujengea msikiti kwa sababu hii ni nyumba ya ibada na jamii inategemea katika imani yetu ya Kiislamu, jamii na tunahudumia. Lakini kwa sababu wao ndo wameamua, basi haina shida. Kwa hiyo kwa sababu ni serikali tukaiomba watujengee, kwa sababu kama wao hawana dini, lakini baadhi ya viongozi wao wana dini. Naye mwenyewe mheshimiwa alisema tumuombee, katika maongezi yake asema tumuombee. Sasa tutamuombea wapi ikiwa hatuna sehemu ya kumuombea? Kwa hiyo sisi tunaomba atupe eneo, atununulie eneo, tusali, tuendelee na taratibu zetu. Hatukatai kuvunja, hatukatai maendeleo ya nchi, lakini tunaomba mheshimiwa atuonee huruma kwamba sisi msikiti utakapovunjwa ajue kwamba hatuna sehemu ya kufanyia ibada, na wala sisi hatukatai kuvunja, ila hatutoweza kuvunja sisi wenyewe, hatuwezi. Barabara ndio imefuata msikiti. Msikiti huu tokea 65 upo, tokea huko udongo mpaka umefikia hivi, tokea 65. Kwa hiyo barabara ndio imefuata msikiti. Wakazi wa eneo hili nawaambia kwamba wawe na subra, wawe na subra, kila penye uzito wepesi utapatikana. Hatuna chochote tulichotoa zaidi ya misahafu.
Endelea kukaa karibu na AyoTV ili kuzipata update zote kuhusu bomoa inayoendelea Kimara Mwisho Dar es Salaam. Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini kwenye Twitter kwa jina la AyoTV. Usisahau pia kudownload app mpya ya Millard Ayo.